Ndugu zangu katika imani, fa in kana yuhsinu dhabhi, ikiwa mtu anajua kuchinja yeye mwenyewe binafsi na analimudu, analijua vyema lile jambo la kuchinja, faliyadhbaha binafsihi, mtu anatakiwa achinje kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Yani yule mnyama yeye mwenyewe binafsi ndo anatakiwa amchinje. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, dhaha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alichinja Mtume rehma na amani zimshukie yeye, bikabshaini amlahaini, mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe pepepe. Baadhi ya maulamai wa hadithi wanasema ni mbuzi weupe lakini wana mchanganyiko na rangi nyeusi, ili mradi kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatafuta dalili alichinja mwenyewe kwa nafsi yake. Anas anasema faraaituhu wadi'an qadamahu, nikamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka mguu wake ama unyayo wake ala sifahihima, nyuma ya shingo wa mnyama kama yule. Yani wakati anamchinja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amesimama nyuma ya shingo wa mnyama kama yule, ikawa ameshika kichwa na kukata mnyama kama yule. Yusammi wa yukabbiru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bismillahi Allahu akbar, fadhabahahuma biyadihi, akawachinja mbuzi wawili hao kwa mkono wake mwenyewe. Kwa yule ambaye ana uwezo, analijua jambo hili la kuchinja, kichinjo alichokinunua kwa ajili ya kuchinja siku ya Idi, anatakiwa yeye mwenyewe binafsi achinje mnyama wake kama yule. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5558, Muslim kaipokea kwa nambari 1966. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi An-Nasai, utaipata kwa nambari 4398. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.